Katika kuhakikisha watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ikiwemo yatima wanapata maisha ya furaha, shule ya msingi na awali Brookside Academy iliyopo Kimara Suka imetembelea wakazi wa kituo cha Watoto Wetu Tanzania kilichopo Mbezi Luis jijini Dar es Salaam kinacholea watoto wenye uhitaji na kutoa msaada. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Walimu, wazazi na wanafunzi wa Brookside Academy wakiwa na misaada mbalimbali wamefika kwenye kituo hicho, ambapo akizungumza mara baada ya kukabidhi misaada hiyo, makamu mkuu wa shule hiyo Mwalimu Zuwena Awadhi Ali amesema ni utaratibu wa shule hiyo kusaidia watoto wenye uhitaji, ambapo kwa mwaka huu hiyo ni sehemu ya shukurani kwa Mungu baada ya shule hiyo kufanya vyema kwenye matokeo ya darasa la saba.
Naamini watoto wana mambo mengi wanayoyahitaji, lakini watoto pia ambao wako katika mazingira magumu wanafarijika kuwaona watoto wenzao, lakini watoto wetu ambao ni wanafunzi wetu wa Brookside wanapata nafasi ya kujua maisha ambao watoto wengine wanayo, lakini pia kujijengea utamaduni wa kusaidia na kuwajali wengine wenye uhitaji. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matokeo yetu ya mwaka huu ambayo kwa kweli yamekuwa ni mazuri sana. Tulikuwa na watoto 107, watoto 106 wamepata wastani wa A, mtoto mmoja tu ndo amepata wastani wa B.
Kwa upande wake, mlezi wa kituo cha kulea watoto wenye uhitaji cha Watoto Wetu Tanzania, Cecilia Sospita, ameshukuru kupokea misaada hiyo na kueleza mahitaji mengine walionayo ili wadau waendelee kusaidia watoto hao.
Furaha yangu kubwa ni kuona kwamba uongozi wa shule ya Brookside wamekuja na watoto. Watoto wamepata kujifunza, pia wamepanda mbegu kwa watoto. Mbegu walioipanda ni kubwa na ni nzuri, ambayo hata kwa baadaye mtoto anajua kwamba kumbe kuna wahitaji na wana haki ya kusaidiwa. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu akawabariki. Hatuwezi kuwalipa, ila kikubwa ni maombi kwa Mwenyezi Mungu. Pia kupitia watoto wa kituo cha Watoto Wetu Tanzania tuna changamoto tofauti tofauti zinazotukumba. Kwanza kabisa chakula, tuna uhitaji wa chakula, malazi ya watoto kwa ujumla, nikimaanisha tuna uhitaji wa magodoro, mashuka, mavazi, vifaa vya usafi. Pia tuna uhitaji kama bima ya afya kwa watoto. Hizo ni changamoto zinazotukumba.
Hata hivyo, mkurugenzi wa Brookside Academy Henry Eliaman Meena ametaja baadhi ya vitu vilivyokabidhiwa na kuahidi kuendelea kushirikiana nao ili kuwapatia furaha watoto hao.
Tunajenga hazina ya marafiki nje ya Brookside ambao ndio wadau wa ustawi na maendeleo ya taasisi yetu. Pia lengo la kutembelea ni kuwaunga mkono waanzilishi wa kituo hiki ili wazidi kutoa huduma hii na kuifanya kuwa bora zaidi. So we would like to work with you and see that you grow into an even better center.
Ifahamike kuwa jamii ya watu wenye uhitaji maalum wakiwemo watoto yatima inahitaji faraja kutoka kwa kila mtu, hivyo Brookside Academy imeonyesha mfano, hivyo ni vema taasisi zingine kuiga mfano huo.
Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mashambulizi ya Israel yawaua Wapalestina 17 huko Gaza.